Vijana wanaotoa huduma ya usafiri kwa njia ya pikipiki maarufu kama bodaboda huko mkoani Iringa wameshauriwa kuongeza falsafa ya ubunifu katika huduma hiyo na kuitazama kama fursa ya kiuchumi inayoweza kubadili maisha yao. Clement Sanga ameandaa taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Iringa Bwana Leopard Fungu wakati akifunga mafunzo ya madereva bodaboda zaidi ya 200 kutoka wilayani Kilolo mkoani humo, ambapo pia amewataka kuacha kuidharau kazi hiyo na badala yake kuiona kama zilivyo kazi zingine.
Ujasiriamali uwasaidie, uwabadilishe nyinyi. Kwa hivyo kumbuka hiyo akiba. Unapokusanya leo shilingi 20,000, kesho ukaweka shilingi 20,000 au hata 15, kesho kutwa tena shilingi 20,000, baada ya wiki au hata mwezi unakuwa mbali kweli kweli. Unatamani sasa ununue bati mbili kwa wiki au bati mbili au tatu au nne kwa mwezi, unakuwa mbali.
Mafunzo haya yanalenga kuboresha huduma kwa wateja, hususani kwa wale wanaofanya kazi ya bodaboda, kusafirisha abiria kibiashara kwa kutumia pikipiki. Tuliwapa elimu ya ujasiriamali ili basi wanapowabeba abiria wawabebe katika hali ambayo inatakiwa na kuondoa ile minongono iliyopo katika jamii yetu kwamba bodaboda ni wahalifu, bodaboda ni wakorofi. Tumeiondoa kwa kuwapa elimu, tunaamini watabadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Naye mwenyekiti wa chama cha bodaboda na bajaji mkoa wa Iringa Bwana Hassan Malawa akatoa neno, huku madereva nao wakiwa na ombi kwa taasisi za kifedha nchini.
Wale vijana ambao wanajifanya tabia zao ni chafu, na niliweza kutoa onyo kwamba waweze kujirekebisha kwa mara moja, tabia zile zife mara moja. Na mimi kama mwenyekiti, ili swala nitalichukulia kwa umakini zaidi, na ili swala tulikomeshe kwa vijana ambao tabia zao ni chafu.
Ukienda benki mikopo inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri pengine mfumo ungebadilishwa.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Taarifa ya Clement Sanga kutoka Iringa inatufikisha tamati habari za biashara